Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafi alazim. Ad-darsu thani min tafsiri surati al-Ghashiya, darsa ya pili katika tafsiri ya suratu Al-Ghashiya. Jana tulizungumza aya ya kwanza na ya pili, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a. Wal yawma bimashi'ati llahi subhanahu wa ta'ala sanatahaddathu hawla al-ayati thalithati wa ma ba'daha min al-ayat. Leo tutazungumza aya ya tatu na aya zitakazofuata mbele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithul ghashiya, je, imekufikia wewe habari ya kiyama? Wujuhun, kuna baadhi ya nyuso siku ya kiyama, kuna baadhi ya watu yauma idhin, siku ya kiyama, khashi'a, watakuwa ni dhalili. Amilatun, watafanya kazi, nasiba, na watakuwa wamechoka. Amila ni wenye kufanya kazi, nasiba wenye kuchoka. Baadhi ya wanazuoni hii aya amilatun nasiba, yani kama tutasema tuielezee leo muhadhara mzima basi ingetosheleza. Ina maelezo mengi sana na inaingia kila pahala. Amilatun nasiba, wamefanya kazi, nasiba, na wamechoka kwelikweli, wamejipinda wakachoka kwelikweli. Amilatun nasiba. Siku ya kiyama makafiri watapata tabu sana, watabebeshwa minyororo asalasili. Makafiri watabebeshwa minyororo, na kuna wengine kama alivyoeleza Bwana Mtume katika hadithi yake, wanaokula riba matumbo yao yatakuwa ni makubwa sana kiasi ambacho watashindwa kutembea. Watakuwa wanatembea hatua mbili wanaanguka, wanatembea hatua mbili wanaanguka. Hali yao itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema wujuhun yaumaidhin khashi'a, kuna nyuso siku ya kiyama zitakuwa dhalili, kuna watu siku ya kiyama watakuwa ni madhalili. Amilatun, watakuwa ni wenye kufanya kazi siku ya kiyama. Nasibatun, na watakuwa ni wenye kuchoka. Watabebeshwa minyororo, mizigo mizito mizito ya madhambi watabebeshwa katika kichwa chao, wataambiwa nendeni na mizigo hii. Watakuwa wanatembea huku wakianguka, watabeba akiweka kichwani huku wakianguka, mpaka watachoka. Amila, watafanya kazi siku hiyo. Nasiba, watachoka. Na kuna wengine matumbo yao makubwa kwa kula mali za riba, mali za mayatima, mali za haramu, na matumbo yao yatakuwa makubwa, atakuwa hawezi kutembea. Amilatun nasiba, watafanya kazi siku hiyo mpaka watachoka. Sasa kuna wengine watakuwa ni vipofu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu.
Atakuwa haoni, atakuwa anatembea lakini hajui anaenda wapi. Mara atajigonga huku na kule, mara anguke, mara inuke anguke, atapata tabu sana. Amilatun nasiba. Kuna wengine wao watakuwa wanagiza tu basi, wanaona giza. Wenzao wanatembea, wao wanaona giza tu. Watawaambia wenzi wao, yani makafiri watawaambia waumini, undhuruna, tusubirieni, naktabis min nurikum, ili tupate kuangaza kwa mwangaza wenu, kwa sababu sisi tuko katika giza, hatuoni shida. Amilatun nasiba. Kuna wengine ndani ya moto wa Jahannam watawekewa mlima mkubwa sana. Huo mlima ni wa shaba, halafu umekolea moto. Wataambiwa haya, pandeni kwenye mlima huo. Watakuwa wanapanda, washindwe kupanda. Amilatun nasiba. Kwa nini wafanye kazi siku ya kiyama hawa watu? Na siku ya kiyama sio siku ya kufanya kazi, ni siku ya malipo, kwa sababu hapa duniani waliambiwa wafanye kazi. Kazi gani? Waliambiwa waswali, hawajataka. Waliambiwa wakahiji, hawajataka. Zile amali za kheri waliambiwa wazifanye, wao hawakuzifanya. Kwa hiyo siku ya kiyama jazaan wifaqa, itakuwa ni malipo kwa mujibu wa matendo aliyotenda duniani. Kama mumekataa kufanya kazi hapa duniani katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, siku ya kiyama mtakuja kufanyishwa kazi, mtachoka. Amilatun nasiba. Azana imeadhiniwa, twenzetu tukaswali. Nenda wewe, mimi nitakuja. Kipindi cha swala kimepita, hujenda msikitini. Siku ya kiyama sio siku ya kufanya ibada, lakini hawa wataambiwa waswali. Wataambiwa mnataka kwenda peponi? Tunataka. Kama unataka kwenda peponi, sujudu sijida moja tu basi, itawashinda. Kila wakitaka kuinama hawawezi, mgongo haupindi. Kila wakitaka kuinama mgongo haupindi. Amilatun nasiba, watafanya kazi lakini zitawachosha wenye wao. Mwisho watasema mimi siwezi kuinama, nishachoka. Amilatun nasiba. Ala, umechoka wewe, si uliambiwa ukaswali duniani ukakataa, hali ya kuwa si mgonjwa, huna dharura, ni mzima wa afya, hujataka kuingia msikitini. Leo tumekufanya hivyo maksudi na hutoweza kusujudu. Kwa vile hutoweza kusujudu, nenda motoni. Yauma yukshafu an saqin wa yudauna ila sujudi, siku ambayo itakuwa ni siku nzito. Wa yudauna ila sujudi, watu wataambiwa kama mnataka kwenda peponi lazima msujudu. Fala yastati'un, makafiri wao hawatoweza kusujudu. Khashi'atan absaruhum, wakati huo sasa baada ya kushindwa kusujudu, nyuso zao zitaanza kuonesha alama ya huruma. Tarhaquhum dhilla, zitakuwa zina udhalilifu. Wataambiwa waqad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun, duniani waliambiwa wafanye amali hawa, waliambiwa waswali hawa, hawajataka. Wahum salimun, hali ya kuwa ni wazima si wagonjwa. Amilatun nasiba. Hiyo ni kuhusu siku ya kiyama. Hapa duniani sasa tunatafsiri vipi aya hii? Amilatun nasiba. Wako manaswara wa Kristo ambao wao ndo wanasema kwamba sisi tuko katika dini ya haki, tuko katika dini ya haki, na wanajitahidi katika kufanya ibada, lakini ibada zao zile hazitowafaidisha chochote siku ya kiyama. Hapa wataswali, watafanya ibada, lakini ibada zao zote ni sifuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa imani. Ni Wakristo. Kwa hiyo amilatun nasiba, matendo yao yote walioyafanya wametenda, lakini nasiba imekuwa ni tabu tupu, nasiba imekuwa ni shida tu, haitowapa faida yoyote kwao. Wametenda wakachoka, lakini mchoko wao ule, matendo yao yale hayajawapa faida yoyote. Amilatun nasiba. Omar ibn Abdul Aziz alienda Sham siku moja, akamuona mnaswara, mtu mzima sana, anafanya ibada, tena ni mcha Mungu kweli kweli. Mnaswara anajitahidi katika ibada, ameipa mgongo dunia, Hana shida ya pesa, akishapata kula yake ya siku inamtosha, ni mcha Mungu, lakini ni mnaswara. Kuna mambo kidogo tu katika imani amefeli, imani yake haijakamilika, lakini ni mcha Mungu kweli kweli. Omari akalia sana. Wenzake wakamuuliza, mbona unalia? Akasema, nimekumbuka kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inasema, amilatun nasiba. Hii aya inawazungumza watu kama hawa, wamefanya ibada we, wamechoka, lakini mwisho wa siku wanaenda motoni. Amilatun nasiba. Kuna kiongozi atatawala katika nchi ya Kiislamu, au hata kama hajatawala katika nchi ya Kiislamu, lakini ni kiongozi mwadilifu, isipokuwa amekosa imani tu Uislamu. Atatawala vizuri, watu watamsifu, hata Waislamu wataridhika naye, alhamdulillah. Lakini amekufa si Muislamu, zile amali zake zote alizotenda ni habaan manthura, bure. Amilatun nasiba, amefanya matendo, amechoka, amejitahidi vya kutosha, mwisho wa siku anaenda motoni. Kuna Waislamu ambao ni Waislamu kabisa, wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanaswali swala tano, lakini kuna siku ya Kiyama wanaenda motoni. Amilatun nasiba, wamefanya ibada, wamejitahidi vya kutosha, alafu wanaenda motoni. Kwa nini? Kwa sababu hata zile ibada zao walivyokuwa wakizifanya hawazifanyi kwa usahihi. Tunaswali, lakini swala unaoswali ni sawa? Utamkuta mtu anaenda chooni, anaenda kujisaidia haja ndogo, maskini hajisafishi vizuri, anatia uzu, anatoka, anakuja, Allahu Akbar, yeye anajiona anaswala, kumbe wakati ana stanji kule chooni, baadhi ya chembe chembe za mikojo zimeingia katika nguo yake. Anaswali swala yake bure, hapati chochote. Amilatun nasiba, ametenda lakini matendo yake hayamsaidii chochote. Nasiba, imekuwa ni tabu juu yake. Kuna watu wanajitahidi kutoa misaada, zaka, lakini wanafanya kwa kujionesha. Amilatun nasiba. Lakini sasa kuna wengine wanafanya ibada kwa usahihi kabisa, yani kama inavyotakiwa, swala zao ni sahihi, funga zao ni sahihi, hija zao ni sahihi kama walivyoamrishwa, lakini siku ya Kiyama pia wataenda motoni. Amilatun nasiba, ni bure. Hasa hawa wana kesi gani? Utamkuta mtu ni mcha Mungu kweli kweli, kwenye swala ukimwangalia imetimia, zaka, hija, funga, swala za sunna, Jumatatu, Alhamis, funga za sunna, lakini huyo mtu huyo siku ya Kiyama ana kesi, amemuudhi jirani wake, amemtukana mwenzake, amemtukana mama wa mwenzake, amemwaga damu ya mwenzake, amemsengenya mwenzake. Ataambiwa, wewe uliomsengenya mwenzako, lete mema yako ya tunampa huyu. Swala zako zile ulikuwa ukiswali vizuri kabisa zinachukuliwa, anapewa mwenzako uliyemsengenya. Yule uliyemtukana, siamu zako zinachukuliwa, anapewa uliyemtukana. Umemjeruhi, hija yako ulohiji imekubaliwa kabisa, inachukuliwa, anapewa huyu. Umemwaga damu yake, umetoa zaka zako vizuri, umejenga misikiti, umesaidia, lakini umemwaga damu ya mtu, mema yako anachukuliwa, anapewa huyu. Wale waliowadhulumu hawajamaliza, lakini mema yako ameshamaliza. Kinachofuata ni nini sasa? Yanachukuliwa madhambi yao, unapewa wewe. Amilatun nasiba, umetenda lakini kuna mambo madogo tu yamekufelisha, yanakufanya siku ya Kiyama unaenda motoni, unafeli kabisa. Yani kweli mtu ana akili, anafanya ibada kwa kujitahidi, halafu ibada zile zinaenda kumnufaisha mtu mwingine siku ya Kiyama. Yani hizo swala zako unazoswali hizo, mashallah, na unajitahidi, lakini siku ya Kiyama zinaenda kumfaa mtu mwingine, sio wewe. Amilatun nasiba, umetenda we, umejitahidi vya kutosha, lakini bure.
Ndio maana nikakwambieni hii aya hii kama tutasema tueleze leo muhadhara mzima basi ingetosha. Amilatun nasiba. Aya ya tatu. Kabla hajaenda katika aya ya tatu, haya yote niliyoyazungumza haya nitayafupisha katika aya moja inapatikana katika suratu Al-Kahfi. Hii aya isikilize. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hii aya hii, qul, sema ewe Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, nisikupe habari kwa wale watu ambao wamekula hasara katika matendo yao. A'mala ndio ile amilatun. Hii istifhamu ni swali lakini la kumtia mtu shauku, nisikupe habari, nipe habari. Kuna watu wamekula hasara katika matendo yao. Tulitegemea iwe hivi, mtu ametenda apate faida kwa kupitia matendo yake, lakini sasa hao ni kinyume nyume, wamepata hasara kwa kupitia matendo mema yao. Watu gani hao? Mbona hawa ni watu wa ajabu? Niambie. Alladhina dhalla sa'yuhum, ni wale ambao yamepotea patupu jitihada zao, ibada zao, mema yao yameenda bure. Fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Wahum yahsabuna, hali ya kuwa wao wana hakika, wanadhania, annahum, kwamba wao yuhsinuna sun'a, wanafanya vizuri. Wao wanajiona kama wanafanya ibada vile, wanajiona kwamba ni wacha Mungu, wanajiona sisi ni watu wa peponi, kumbe hamna kitu. Wanaambiwa nyie tendeni nyinyi amilatun nasiba, mtatenda mpaka mtachoka, lakini hamuna hata moja, motoni. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Hao watu wenye sifa hizo amilatun nasiba, malipo yao tasla naran hamia, wataingia katika moto wenye kuwaka. Tasla naran hamia. Hamia ni jina katika majina ya moto, na moto una majina mengi kama tulivyotaja jana majina ya siku ya Kiyama. Leo tunataja majina ya moto. Kuna hamia, kuna humaza, kuna hutama, kuna ladha, kuna sakar, kuna hawiya. Hayo ni majina ya moto na yako mengi. Na kuna jahannam, ummahatun nar, ummahatun niran, ni mama wa mioto yote jahannam. Na kuna jahim, na kuna sair. Hayo ni majina ya moto, na kila jina lina maana yake na lina sababu kwa nini huu moto ukaitwa jina hili, na ziko aya zake kwenye Qur'ani. Haya majina yanahitaji muhadhara mzima uelezee majina ya motoni tu na ufafanuzi wake na namna, na kila moto una aina yake ya adhabu. Kila moto una aina yake ya adhabu. Naran hamia ni moto wenye kuwaka. Hapa kuna swali la kujiuliza. Moto sifa yake ni kuwaka. Engesema tu tasla naran, wataingia katika moto, kwa sababu moto tunajua unawaka. Lakini sasa kuna haja gani ya kuusifu huu moto kwamba unawaka? Na sasa najua kama moto unawaka. Sababu mbili. Ya kwanza ni kutia msisitizo, ni kutia msisitizo kwamba huo moto unawaka kweli kweli. Na hii hata katika Kiswahili tunatumia. Unasema mwanangu ile bodaboda yako inatembea. Kwani bodaboda sifa yake ni kutembea?
Sasa wewe umeona wapi bodaboda tokea imenunuliwa imekaa ndani tu, yani hiyo haitembei, imekaa tu, yani imetengenezwa ili kukaa chumbani ikae ndani, ndio bodaboda hiyo. Umeona wapi hiyo? Bodaboda sifa yake ni kutembea. Lakini unamkuta mtu anambia, mwanangu ile bodaboda yako ile inatembea mwanangu ile. Nini maana yake inatembea? Maana yake inatembea kwa spidi, inatembea kwa kasi. Ule moto mwanangu unawaka. Moto ule unaunguza. Kwani moto haunguzi? Maana yake ule uunguzaji wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa Allah ndo alivyosema naran hamia, ni moto wenye kuwaka, ni moto wenye kuwaka. Wengine wakasema neno hamia maana yake unamtesa mtu na unamzuia asije akaondoka, maana yake unamlinda asije akaondoka. Naran hamia, unamlinda asije akaondoka, asije akakimbia. Na hii imeelezwa katika aya nyingine, wamahum anha bighaibin, na makafiri watakapokuwa motoni hawatoweza kuukimbia moto huo, wakasema ngoja tukimbie. Hawatoweza. Ule moto hamia, tahmi ashabaha anil firar, unawakimbia, yani unawazuia wale watu ambao wameingizwa katika moto wasije wakakimbia. Hakuna mtu atakayeweza kukimbia. Manake ukiambiwa hivyo unaweza ukajiuliza, ina maana kuna watu watakimbia? Ndio maana Allah kauumba moto umewazuia watu? Hapana. Hata kama haujaumbwa hivyo hakuna mtu atakayeweza kuukimbia moto. Inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, adhabu ya Mwenyezi Mungu ipo na hakuna wa kuikimbia na kuizuia. Sasa Allah anaposema kwamba huo moto unakuzuia usiondoke, maana yake anazidi kukutisha. Maana yake kuna watu wanaweza kaleta fikra, sisi tukiingia motoni tutakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu ikifika siku ya nne tu tunatoroka. Wanaweza wakafikiria hivyo. Sasa Allah kasema kabisa hamia, yani huo moto unakukamata kisawasawa, huwezi kutoka, unakukamata. Kwa sababu hii Qur'ani inawashukia baadhi ya Makuraishi ambao vichwa vyao vigumu pia vile vile wanajitoa fahamu Makuraishi. Itakuja kuona katika aya za mbele namna gani Makuraishi wanavyojitoa fahamu. Wanakuwa wanajitoa fahamu, sio kama hawaelewi, wanaelewa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu maswala yao yote. Wakisema hivi, jawabu lake ni hivi: tasla naran, wataingia katika moto. Ukisema nitaingia alafu nitatoka, hamia, huo moto unakuzuia huondoki. Utaenda wapi sasa? Tasla naran hamia. Tuska, watu wa motoni watapewa kinywaji min ainin, kutoka katika chemchem, ania, yenye kufokota, ania, yenye kufokota, yenye kupwaga, yenye kuchemka. Yani maji yanawekwa katika moto mpaka yanafokota, pwaka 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 pwaka. Ile ndio kufokota, ile ndio ania ile inaitwa katika lugha ya Kiarabu. Yani maji yamechemshwa, amepata moto vizuri, hicho ndio kinywaji cha watu wa motoni. Watu wa motoni watakapoingizwa katika moto, baada ya muda mchache sana watahisi kiu na watahitajia chakula. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Suratul A'raf, wanada ashabun nari ashabal jannati, watu wa motoni watawaita watu wa peponi, an ya kwamba afidhu alaina minal mai, tunahitaji maji, kiu imetubana, tusaidieni watu wa peponi, tunahitaji maji. Au mimma razakakumullah, au tunahitaji chakula katika vile ambavyo amekuruzukuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameomba vitu viwili, wameomba maji, wakaomba na chakula. Lakini hujiulizi swali, kwa nini wametaja maji kwanza alafu chakula baadaye? Wakataja maji kwanza alafu chakula. Kwa sababu mtu anapokuwa katika hali ya njaa kali na kiu, basi jambo la haraka ambalo analohitajia ni maji, apate angalau kunywa maji kidogo, halafu baadaye chakula baadaye. Maji kwanza. Kwa hiyo kiu iliwabana, wakahitajia maji.
Tasla naran hamia, wataingia katika moto. Wakishaingia katika moto watahisi kiu, wataomba tunahitaji maji. Wataambiwa mnataka maji eh? Asubirini sasa. Wataletewa maji ambayo ni ya moto. Ndo haya hapa anazungumzwa, tuska min ainin ania. Ndio maana ulama wanasema Allah kaileta aya hii baada ya aya ya nyuma zinaendana, aya ya nyuma na hii tuska zinaendana. Maana yake makafiri wakishaingizwa motoni watahitajia maji. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba maji na kinywaji cha watu wa motoni sio kinywaji kama hichi mnachokijua nyinyi cha duniani, ni maji yaliyokuwa ya moto ndio kinywaji cha watu wa motoni. Tuska, watanyweshezwa, watapewa maji min ainin, kutoka kwenye chemchemu ania, inayofokota. Ainun ina tafsiri tofauti. Ainun chemchemu ya maji, ainun manake jicho, ainun manake jasusi mpelelezi, ainun manake asili ya kitu, ainun manake uangalizi, hifadhi. Lakini tafsiri ambazo ni maarufu, ainun ni chemchemu ya maji, ainun manake jicho. Wakatofautisha wanazuoni wakasema kwenye maji tunasema ainun jaria, manake maji yenye kutembea, na kwenye jicho wakasema ainun jariha, jicho lililopata jeraha. Kwa kuna jaria yenye kutembea ni maji, halafu kuna jariha, jariha lililojeruhiwa, amejeruhiwa ndo jirahun. Halafu katika matumizi ya Qur'ani, kwenye matumizi ya Qur'ani, ikiwa inaozungumziwa hapo ni chemchemu, jamuu yake inakuwa ni uyunun, na ikiwa inaozungumzwa hapo ni jicho, jamuu yake inakuwa ni ayunun. Jicho lina jamuu mbili, yakiwa mengi uyunun na ayunun, macho. Lakini kwenye matumizi ya Qur'ani ukiona imetumika uyunun, maana yake ni chemchem, sio macho. Hayo ni matumizi ya Qur'ani. Sehemu yoyote utakapoona uyunun ni chemchem, ijapokuwa katika lugha ya kawaida uyunun unaweza kusema ni macho pia vile vile, lakini kwenye matumizi ya Qur'ani uyunun chemchem. Ndio maana Allah akasema fi jannatin wa uyun, watakuwa katika mabustani wa uyun na chemchem. Lakini neno ayunun linatumika kwamba ni macho. Lahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni, ayunun. Kwa hiyo tuska min ainin ania, yananyeshweza, watapewa kutoka na chemchemu, maji yanatoka kwenye chemchemu yenye moto, maji yalikuwa yana moto. Lakini asili ya neno ania, ania asili maana yake ni kuchelewa, yani kitu kimechelewa ndo asili yake hasa ania. Lakini yale maji ambayo yamechemka sana yakapata moto kisawasawa yanaitwa ania kwa sababu asili yake yamechelewa. Maana yake mtu kayachelewesha kuyaepua mpaka yakapata moto kweli kweli. Mtoto mdogo anataka kuogeshwa, hasa kipindi hichi cha baridi, lazima apashiwe maji moto, apashiwe maji yale. Anaambiwa hayo maji usiache mpaka akapata moto sana, kwa sababu anataka kupewa mtoto mdogo. Anajisahau mpaka mwisho yanapata moto kweli kweli, anambia umeachelewesha mpaka amepata moto hivi. Au kama ni chakula mwenyewe anakipasha moto, anataka ale, nipashie moto lakini kipashe kidogo tu, kisiwe kina moto sana. Anajisahau, anachelewa mpaka kile chakula kinapata moto, akigusiki. Umekichelewesha mpaka kimepata moto hivi, sasa mimi ndo nitakula vipi hapa? Kwa hiyo itabidi usubirie. Kwa hiyo yale maji yamecheleweshwa mpaka yakapata moto kweli kweli, ndio haya maji ya ania. Kwa ni maji ambayo yamewekwa katika moto wa Jahannam, yamewekwa yakafokota, yakafokota, yakafokota tena na tena, yakacheleweshwa mpaka yakapata moto. Na kweli amecheleweshwa, maana tokea Allah alipoumba moto, yale maji yakawekwa yakaanza kuchemshwa, yanachemshwa maji ya Jahannam yanachemshwa tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi, mpaka siku ya Kiyama bado yanaendelea kuchemshwa. Haya maji haya wenyewe ni nani? Wako duniani wanakuja wale amilatun nasiba, yanachemshwa mpaka sasa hivi, maji yanachemshwa tu, yanachemshwa yanachemshwa mpaka ikifika hiyo siku ya Kiyama sasa yanawasubiri watu wa motoni waseme tu tuna kiu, tunahitaji maji. Yanachukuliwa yale, wanapewa, ndo wanakunywa. Hayo maji yamechemshwa tokea kipindi hicho, yamecheleweshwa ania. Kwa ania, ana, ani, ani, manake amekuchelewa. Siku moja Mtume alikuwa amekaa msikitini anatoa hutuba au anatoa darsa. Akaja bwana mmoja amechelewa, ilikuwa ni Ijumaa, amechelewa. Halafu baadaye anawachupa watu, yani anawachupa watu, anakamata bichwa hivi, anakuchupa tu, anawachupa watu, watu wanakereka. Akaanza kukera watu. Baada ya swala Mtume akamwambia maneno mawili tu, anaita wa adhaita. Neno kubwa sana hilo, anaita wa adhaita. Yani umefanya makosa mawili. Kwanza umechelewa kuingia msikitini, halafu baadaye unaanza kukera watu. Umechelewa alafu unakera. Sasa basi afadhali umechelewa alafu kakaa kule mwisho, usiudhi watu bwana. Lakini wewe umechelewa alafu unaanza kukera watu na chupa chupa watu bwana. Namna gani bwana? Anaita, umechelewa, wa adhaita, na ukaanza kuwaudhi watu. Kwa hiyo ana ani maana yake amechelewa, amechelewa. Kwa hiyo tuska min ainin ania, maana yake katika chemchemu ambayo imecheleweshwa kuepuliwa mpaka yale maji yakawa ya moto. Haya maji yamesifiwa kwenye Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukinywa machango yanakatika katika. Faqatta'a am'aahum, yanakata machango. Am'a'u, machango maana yake. Na wengine wakasema hayo maji hayo kabla hujaweka mdomoni, ukiyasogeza tu ngozi ya uso yote inababuka. Sasa sijui utakunywa vipi. Kama una kiu, maana yake hayo maji hata ukiyanywa hiyo kiu inazidi. Baada ya kutajwa kinywaji, anataja chakula kuonesha kwamba hivi vitu viwili vinaendana. Akasema laisa lahum ta'amun illa min dhari, hawatopata chakula isipokuwa dhari. Chakula chao itakuwa ni dhari. Laisa lahum ta'amun illa min dhari, hawatopata chakula isipokuwa dhari. Baada ya kinywaji Allah anataja chakula kuonesha kwamba hivi vitu vinaendana. Maana yake ukisema kwamba kinywaji chao itakuwa ni moto, maji ya moto, haya chakula chao je? Wakajibiwa kabisa na chakula chao itakuwa ni dhari'un. Haya, hiyo dhari ndio kitu gani? Nini dhari? Dhari ni mti mmoja ambao majani yake yanatambaa chini, yana miba mikali sana kama miba ya mchongoma. Lakini sasa huo mti una sifa tatu. Sifa ya kwanza, unachoma. Sifa ya pili, una harufu mbaya. Sifa ya tatu ni mchungu. Ni mwiba, harufu yake mbaya, halafu ni mchungu kama shubiri. Subiri. Wanyama wote wakifika tu au wakikaribia katika maeneo ambayo kuna hiyo miba hiyo, wanakimbia mbio sana, hawakai maeneo hayo. Kama watoto wadogo wakienda kutafuta maembe porini, wakiona mti mmoja unaitwa chage, chage, wanaondoka mbio, hawasogei. Chage. Kwa hiyo wanyama akiona huo mti unaitwa dharii huo, wanaenda mbio, hawasogei. Unanuka, mchungu, unachoma, ndo unaitwa dharii. Sasa huu ukiwa mbichi haujakauka, katika lugha ya Kiarabu unaitwa shabraku au shibraku ukiwa mbichi, lakini ukikauka unaitwa dhari'un, unaitwa dhari. Sasa Hicho ndio kitakuwa chakula cha watu wa motoni, chakula chao dhari ni miba ambayo inachoma. Laisa lahum taamun, watu wa peponi hawana chakula illa min dhari, chakula chao itakuwa ni dhari. Sasa angalia wenye vichwa vibovu Makuraishi, makafiri wa kipindi hicho, akasema kama chakula itakuwa ni dhari, hiyo dhari wanakula hata wanyama wetu na wanashiba, hata wanyama wetu wanakula na wanashiba. Kwa hiyo na sisi tutakula hicho hicho, hamna shida bwana, tutakutana huko huko. Unaona kejeli zao hizo, unaona dharau za makafiri Makuraishi. Swala hilo linajibiwa kwa hoja mbili. Maana wao washaambiwa kwamba chakula cha motoni ni dhari, wao wakasema tutakula hivyo hivyo kwa sababu hata wanyama wetu wanakula. Jawabu ya kwanza, ikiwa ni waongo, maana yake katika maneno hao waliosema kwamba wanyama wetu wanakula sio kweli, ni uongo. Wamesema tu bighairi sultani, bila hoja lolote, kwa sababu sisi tunavyofahamu wanyama wakiona huu mti wanakimbia. Sasa wao wamedanganya, wanasema hata wanyama wetu wanakula, hapo wamedanganya. Kwa hiyo hawana hoja. Halafu hoja ya pili sasa, tujalie hata kama hao wanyama walikuwa wanakula kweli, inajibika kwamba dhari ambao walikuwa wanakula wanyama wenu duniani haiwezi ikawa sawa na dhari ya siku ya Kiyama, kwa sababu mambo yanabadilika. Na hata peponi, peponi kuna asali, peponi kuna maziwa, peponi kuna kila aina ya vyakula, lakini asali ya peponi haiwezi ikawa sawa na asali ya duniani, ile kule iko katika ubora. Machungwa ya peponi hayawezi yakawa sawa na machungwa ya hapa. Mavoka ya peponi hayawezi yakawa sawa na mavoka ya hapa. Mavoka maana yake maparachichi. Vitoki vya peponi haviwezi vikawa sawa na vitoki vya hapa, ndizi. Sasa mambo ambayo yako peponi hayawezi yakawa sawa na hapa. Ni maneno ya Allah, wa utu bihi mutashabiha. Allah anasema na watapewa watu wa peponi matunda ambayo yanafanana na matunda ya duniani. Utaliona ili chungwa ili ndio kama lile tuliokuwa tunakula kule chunga kule. Hizi shokishoki kama zile za chunga. Haya mananasi kama ya donge. Hapana, yanafanana lakini kula uone. Atalikamata. Ndio kama za kule hizi. Kula baba, kula. Akishakula sasa ndo atajua sio yale ya duniani. Tofauti kabisa. Hiyo ni kuhusu pepo. Na kuhusu moto ndio hivyo hivyo. Kama motoni kuna moto, usije ukasema moto wa motoni ni sawa sawa na moto wa duniani. Kama motoni kuna miba, tofauti na miba duniani. Mambo yako tofauti kabisa. Sasa kama mnasema kwamba hawa wanyama wenu wanakula dharii, acha wale. Tutakuja kukutana siku ya Kiyama inshallah. Alafu ndo mtaona ndio kweli zile dharii ambazo mnazijua au ziko tofauti. Mkutano huko. Laisa lahum ta'amun illa min dhari, hawatopata chakula isipokuwa chakula chao dhari. Hapa ulama ulbalagha wanasema kuna uslubu mmoja mzuri sana unaitwa uslubu tais, uslubu na mfumo wa kukatisha tamaa, uslubu wa kukatisha tamaa. Angalia maneno, laisa lahum ta'amun, watu wa peponi hawatopata chakula. Akasimama, illa, isipokuwa chakula chao. Maana yake hapo kidogo afadhali tusubiri hicho chakula kitakachotajwa. Chakula gani ndio kinatajwa? Dhari. Kumbe dhari, mtihani sasa. Unaona inakuwa kama hivyo. Mwalimu anatangaza darasani, anasema kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa 10 anapata zawadi, na kuanzia wa 10 na kuendelea Hatopata isipokuwa. Ukishasema hatopata, sio ndo hatupati, lakini akisema isipokuwa, ina maana hapa naweza kupata japo vipenseli na peni, japo vidogo tutapata. Halafu anasema isipokuwa bakora. Aya, wamekatishwa tamaa. Yaani unampa mtu tamaa halafu baadaye unaikata. Isipokuwa nini? Bakora. Kwa hiyo watu wa motoni hawatopata chakula isipokuwa. Maana yake saa nyingine unaweza ukaenda harusini ukachelewa ukakuta watu washakula tayari na majamvi yashainuliwa tayari, maturubali yashaondolewa. Vipi chakula kijabakia? Unaambiwa bwana, hapa chakula kishamaliza. Labda ukija ukasikia ile labda, unatarajia hapo sasa kuna afueni kidogo inakuja. Labda nini? Kuna makoko yamebaki. Lete hayo hayo. Kwani mchuzi si umebaki bwana? Taeka na mchuzi. Makoko. Sio kidogo. Makoko siku hizi yanauzwa, makoko dili we. Dili, ukienda mahotelini mpaka koko linauzwa. Kipindi kile kwa Bindau hapo. Nini? Koko. Zamani watu wanakumbuka. Koko mwanangu, unapiga koko la 500 mwanangu, unakula ulimalizi. Unashiba na maisha yanaenda mbele. Enzi hizo tunakumbuka koko. Basi anakuambia bwana, hapa hamna chakula, labda makoko. Alete chocho. Sasa mtu anakwambia, anakupa tamaa alafu anakukatisha. Hii ni mbaya kweli kweli. Na siku ya kiyama inatokea hiyo, itatokea. Itatokea. Makafiri wataambiwa wanataka kwenda peponi, tunataka. Tuanze tule. Wataenda mpaka mlangoni pale. Mnaiona pepo ile? Tumeiona. Aya. Sasa mule hamtoingia. Nyinyi makazi yenu mtaenda motoni. Wanaenda zao motoni. Ni sawa sana mtoto unamwita njoo chukua biskuti. Mtoto anakuja mbio kuchukua biskuti. Ananyosha mkono, ampiga kiboko moja tu, toka hapa. Roho tu. Anaondoka. Yule mtoto atajisikia vibaya sana. Yaani unampa tamaa alafu unamkatisha moja kwa moja. Njoo chukua biskuti. Anakuja mbio, biskuti, biskuti. Akinyosha mkono tu, unampiga kofi moja tu, toka. Acha roho. Sio vizuri. Sasa hichi jambo hilo ndio lilotokea hapa. Laisa lahum ta'amun, hawatopata chakula ila labda dhari, miba. Sasa hilo tajua hapa ni mbaya zaidi kuliko ile ya mwanzo. Dhari, watapata miba bwana. Baadaye wakasema kwamba hiyo miba hiyo hata ngamia yetu anakula. Wakajibiwa la yusminu wala yughni min juu, si wanyama wenu wanakula, lakini fahamuni kwamba hiyo miba ya siku ya kiyama haina faida yoyote, haishibishi wala haikutoshelezi na njaa utakayokuwa nayo. La yusminu wala yughni min juu. Kuna baadhi ya wanazuoni wanatafsiri la yusminu manake hainenepeshi, lakini kwa upande wangu mimi tafsiri hiyo sikubaliani nayo. Mimi nasema la yusminu manake chakula hicho cha motoni hakina mafuta, hakina mafuta. Ni hivyo, nitakufahamisheni. Wala yughni min juu, wala hakiwezi kikakutoshelezeni na njaa. Kwa sababu mashekhe, kitaalamu, mtu akiwa na njaa kali sana, akiwa na njaa kali kabisa, halafu ametembea katika sehemu ambayo ina joto, basi wataalamu wanasema anatakiwa apate chakula ambacho kina mafuta. Kama kuna mbata, basi anatakiwa atafune kwanza japo kipande kidogo, halafu baadaye kama kuna mpango wa kupata chakula nyingine ale. Kuna siri mimi sitambui, labda madaktari watatusaidia. Yani kama uko katika sehemu ya joto, joto kali, jua, halafu una njaa, basi inakuwa ni vizuri upate vile vyakula vyenye asili ya mafuta mafuta, mbata ile, upate vitu kama hivyo, njugu, unakula karanga zile, ina msaada mkubwa.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii aya anayoizungumza hii ni science ambayo kaitaja, na katika aya hii wanazuoni ndo akatoa fikra hiyo. Sa motoni kule mtu anakumbana na joto si la kawaida, atahitaji apate chakula ambacho kinamsaidia yeye mafuta katika mwili wake. Allah akakataa akasema, la yusminu, hicho chakula atakachokula hakitokuwa na mafuta, hakitokuwa na mafuta, wala yughni min juu, wala hakitomsaidia na njaa yake. Baada ya kueleza watu wa motoni, kwa sababu mashekhe, hii sura inazungumzia vitu vitatu. Sura nzima inazungumzia vitu vitatu. Inazungumzia kuhusu watu wa motoni na habari zao, na inazungumzia kuhusu watu wa peponi na habari zao, na inazungumza kuhusu uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 7 ameshazungumza watu wa motoni. Sasa anakuja anazungumza watu wa peponi. Na huu ndio mfumo wa Qur'ani. Akizungumza moto anataja pepo, akitaja pepo anataja moto, akitaja watu wema anataja watu waovu, au akianza na watu waovu anataja watu wema. Na hichi kipengele tutakuja kukitolea maelezo inshallah katika darasa za mbele. Kinaitwa wa'dun na wa'idun, at-targhib wa tarhib. Kipengele kizima hicho tutakuja kutolea maelezo. Wa'dun na wa'idun, at-tarhib wa targhib, al-khawf war raja. Anaeleza watu wa peponi. Wujuhun, kuna watu yauma idhin, siku ya kiyama, naima, watapata neema. Allah tujalie miongoni mwao. Lisaiha radhiya, kwa jitihada zao watu hao wataridhika. Sa'yun, matendo, jitihada, bidii. Inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu yako tofauti, wako wema wako waovu. Inna sa'yakum la shatta, hakika jitihada zenu tofauti. Kuna wengine wanafanya jitihada, kuna wengine wanazidisha zaidi. Kuna wengine wanafunga kila Jumatatu na Alhamis. Kuna wengine wanafunga siku moja na siku moja wanaacha. Kila mmoja jitihada yake. Kuna wengine wanasimama usiku raka 8, kuna wengine wanazidisha zaidi ya hapo. Inna sa'yakum, jitihada zenu, matendo yenu, la shatta, tofauti. Lisaiha, huyu mtu kwa kupitia jitihada yake, radhia, atakuwa ameridhika kabisa. Fi jannatin aliya, ataingia katika pepo iliyokuwa ya juu. Alia, ya juu. La tasma'u fiha laghiya, hatosikia maneno ya upuuzi, hatosikia fujo, utulivu katika pepo. Fiha ainun jariya, alivyotaja katika moto kwamba kuna chemchemu ya maji ya moto, huku akataja chemchemu ya maji ya kunywa yaliyokuwa masafi kabisa. Akasema fiha, katika pepo, ainun, kuna chemchemu jaria ambayo inapita, kuna chemchemu ambayo inapita. Fiha sururun marfua, katika pepo kuna vitanda ambavyo vimenyanyuliwa juu, vimenyanyuliwa, viko juu kwa juu kabisa. Wa akwabun, na kuna vikombe maudhua vilivyowekwa karibu na wahusika. Yani ukihitaji kinywaji haihitaji kwamba wewe utoke uende jikoni kwanza ukachukue kikombe. Hapo hapo unainua unakunywa. Ukitaka maziwa, ukitaka asali, ukitaka pombe ya peponi, ukitaka maji, ukitaka juisi, ukitaka soda, vyote. Akwabun, vikombe, maudhua, vilivyowekwa karibu na wahusika. Wanamariku, wanamariku, na kuna mito. Mito hii ya kulalia, sio mito maji. Kuna mito ya kulalia masfufa, iliyopangwa kwa mistari. Mito imepangwa kwa mistari. Wazarabiyu, na kuna mazulia. Zarabiyu ndo haya hapa tunayoyaona. Wazarabiyun, na kuna mazulia.
Mabethusa, yaliyotawanywa, yaliyotandazwa katika ukumbi. Hapo nimepita haraka haraka, lakini kuna maelezo yake. Lakini hayo maelezo nitajitahidi sura leo tuimalize. Tutatoa maelezo kidogo kwa kadri ya itakavyo, kwa kadri ya muda. Wa wujuhun yawma idhin naima, kuna baadhi ya watu watapata neema. Lisaiha radhiya, watakuwa wameridhika kutokana na matendo ambayo wametenda. Fi jannatin aliya, watakuwa katika pepo. Ameanza kutaja pepo, jambo la kwanza kaanza kutaja pepo. Ameitaja pepo kwa sababu pepo ndio makazi, pepo ndio makazi, ndio maana kaanza na pepo kwanza. Na duniani ili uonekane kwamba na wewe, nisemeje, yani katika mambo ambayo yanafanya mtu aishi katika maisha mazuri hapa duniani, miongoni mwa hivyo ni kupata sehemu yake ya kukaa, ni kupata makazi, nyumba, ni kupata nyumba. Allahumma atina fi dunya hasana, ewe Mwenyezi Mungu tupe katika dunia mambo mazuri. Ikatafsiriwa hii hasana ni kitu gani? Akataja almaskanu salih walmarkabu salih, almaskan walmarkab, akataja sehemu ya kukaa iliyokuwa nzuri na kipando, halafu akataja na kitu chengine. Lakini nyumba imo katika mapambo ya dunia, yani sehemu katika mambo ya muhimu katika dunia ni mtu kupata nyumba. Na leo mnaona nyumba zinavyowapeleka mbio vijana. Nyumba, ambiwa bwana fanya ujenge, kama hujajenga itakula kwako, jenga. Na sisi tukienda kuposa, sisi tukienda kuposa, jambo la kwanza unaulizwa, shekhe, una nyumba? Unapo pa kukaa? Hilo ndo la kwanza. Na ukisema bwana mimi nyumba ninayo, watakuja waichunguze hiyo nyumba ambayo utaenda kumweka mtoto wetu. Wanakuja wanaiangalia, vipi? Ah, hii nyumba yenyewe ndo hii. Ah, sisi wewe hutuwezi, nenda kajaribu sehemu nyingine. Nyumba. Kwa hiyo nyumba bwana. Sasa Allah anataja pepo, jambo la kwanza ambalo ni katika muhimu ni makazi. Ni makazi bwana. Wewe utakuwa na gari unaringa kwa sababu una gari, lakini huna sehemu ya kulala. Kwa hiyo ina maana usiku wewe unataka lala kwenye gari yako? Ama mambo hayo vipi? Usiku utalala kwenye gari? Basi jambo la kwanza Allah anataja nyumba, sehemu, makazi. Fi jannatin, watapata makazi, pepo, sehemu ya kukaa, alia, tena iliyokuwa VIP, iliyokuwa nzuri kabisa. Baada ya kutaja nyumba akataja vitu vingine vya ziada ambavyo sio muhimu sana, lakini min mustahsinati, ni katika mambo ambayo yanaboresha nyumba, yanaipamba nyumba iwe nyumba, nyumba iwe nzuri. Anaanza kutaja sasa, akasema katika hiyo nyumba hiyo, la tasma'u fiha laghiya, kwanza hamna maneno ya upuuzi, huwezi kusikia maneno ya hovyo hovyo humu ndani. So kuna nyumba ukikaa utajiuliza, mimi niko katika nyumba au niko katika disco? Hii nyumba kweli zogo. Hii aya hii la tasma'u fiha laghiya ingehitaji muadhara wake mzima. Njoo one majumba yetu leo watu wanavyoishi, fujo, familia moja lakini hawaelewani katika nyumba. Njoo kwenye TV, mara huyu anaweka channel hii, mara huyu anamnyang'anya remote, huyu anataka kuweka channel hii, ugomvi, watoto hawaelewani. Pengine usije ukashangaa hayo mambo yanafanywa na wakuu wa nyumba ile, baba na mama wanagombana na remote. Baba anataka asikilize habari za michezo Sport Arena, na mama anataka asikilize tarabu. Watoto wataka waangalie Bongo Flava.
Na wengine mara nataka angalie mchezo fulani, fujo mpaka remote. Kuna nyumba hapa remote zinafichwa. Wewe ukitaka kujua kama hii nyumba remote haikai vizuri, iangalie. Ukiona imefungwa mipira ujue hapo hapana usalama. Yaani remote imefungwa mipira, basi ujue hiyo remote haitulii. Yaani mtu ananunua remote mpya kabisa, baada ya siku mbili tu unakuta betri ziko nje, gamba lile la kufunika halipo, basi ujue hiyo remote haitulii, fujo. Haya, sasa njoo kwenye redio. Mara kila mtu kaeka redio yake hapo hapo, amekaa ukumbi mmoja, nyumba hiyo. Huyu anasikiliza taarabu, mara yule anasikiliza nashidi, mara yule kasikiliza hii, fujo. Lakini njoo isome nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utulivu kabisa nyumba. Sasa peponi, jambo la kwanza baada ya kutaja makazi, akasema ndani ya makazi hayo la tasma'u fiha laghiya, hamna maneno ya upumbavu, utulivu, kimya. Alafu akataja vingine, fiha ainun jariya, kuna chemchemu ambayo inapita. Fiha sururun marfu'a, kuna vitanda vilivyonyanyuliwa. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja nyumba na utulivu, anataja na vitanda. Lakini kwa wale wenye kutafakar, hapa kuna starehe katika starehe za peponi imetajwa, isipokuwa haikutajwa kwa jina lake, imeashiriwa. Alipotaja vitanda, kuna starehe hapo imetajwa. Hiyo starehe utaijua ukisoma aya nyingine. Allah anasema wahurun ain ka amthali lu'lu'il maknun. Katika peponi kuna viumbe wanaitwa mahuru laini. Tukitaja mahuru laini hahitaji tena maelezo. Sasa kule kataja mahuru laini, lakini hapa anataja vitanda. Anataja vitanda katika aya ambayo iko wazi kabisa. Angalia katika surati At-Turi, Allah subhanahu wa ta'ala anaieleza pepo. Angalia aya zilivyojipanga. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema. Fakihina, watakuwa ni wenye furaha. Bima atahum rabbuhum, kwa kile ambacho Allah amewapa. Wa waqahum rabbuhum adhab aljahim, na Allah amewakinga na adhabu ya moto. Wataambiwa ukishaingia peponi, kawaida unapoenda ugenini, mwenye nyumba anakwambia bwana, kuwa kama nyumbani kwenu, usione tabu, jisikie kama uko nyumbani. Pale maana yake umepewa uhuru. Maana yake unapoenda ugenini unakuwa huna uhuru wa nafsi. Hapo ugenini mara, lakini unapopewa uhuru, kula unachotaka, kunywa unachotaka, maana yake hapo kuna uhuru ambao fulani umeupata. Sasa Allah anawaambia baada ya kushaingia peponi, kulu washrabu, kuleni na kunyweni, hanian, katika hali ya kuenjoy, bima kuntum ta'malun, haya ni malipo kwa kile mlichokuwa mkikitenda. Halafu Allah anataja anasema, muttakiina ala sururin masfufa, watakuwa ni wenye kukaa katika vitanda vilivyopangwa mistari. Baada ya kutaja vitanda, baada ya Allah kutaja vitanda, kinachofuata ni kitu gani? Muttakiina ala sururin masfufa wazawajnahum bihurin ain, tutawachanganisha, sio tutawaozesha. Wazawajnahum, hawa watu wa peponi tutawachanganya bihurin ain, pamoja na mahuru laini. Kwa baada ya kutaja vitanda tu Allah anataja mahuru laini. Kwa hiyo kakusanya vitu viwili katika wakati mmoja, mahur na vitanda. Sasa mtu anaweza akakaa anauliza swali, hivi ile starehe vipi itakuwepo peponi? Sasa unauliza ipo. Sasa unataka mbona hatujaiona ikitajwa? Sasa unataka itajwe vipi wewe? Au unataka utajiwa sasa lile jina, bwana kuna kitu hichi. Hii Qur'ani bwana, kitabu cha adabu. Sasa unataka Qur'ani itaje matusi sasa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintaran. Anaelezea kesi Mnapowaacha wake zenu mkaoa wengine, wale wa mwanzo mlioacha mmewapa mali nyingi sana. Fala ta'khudhu minhu shay'a, katika zile mali mzowapa nyingi msije mkachukua chochote. Halafu akataja sababu, atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kaifa ta'khudhunahu. Angalia neno, na vipi mnajaribu kuwanyang'anya mahari ambayo mmewapa wanawake hao. Waqad afdha ba'dhukum ala ba'dhin, hali ya kuwa kila mmoja wenu kati ya wewe mwanamme na huyo mkeo ameshalala na mwenzake. Hapo kuna kitu kimetajwa lakini hakijatajwa moja kwa moja, kimeashiriwa. Kila mmoja ameshalala na mwenzake, halafu baadaye unaenda unamnyang'anya mahari uliompa. Wewe utakuwa una huruma? Wewe utakuwa una adabu kweli wewe kijana? Waqad afdha ba'dhukum ala ba'dhin, kila mmoja kashalala na mwenzake. Limetajwa kitu hapo lakini kimefichwa. So Qur'ani ni kitabu mazungumzo yake la tuajiju shuura nnas, sio kitabu cha yani ukisoma labda kuna hisia fulani labda upate. Wewe angalia hata kile kisa cha Yusuf, yani katika Qur'ani, katika kisa kilichoelezwa ambacho labda mtu hisia zake zinaweza zikaja juu katika ile kesi ya Nabii Yusuf na yule mwanamke, lakini mazungumzo yanavyozungumzwa ni ajabu kweli kweli. Kila baada ya tukio anapotaja unakuta neno kuhusu uchamungu, neno kuhusu uchamungu. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak. Angalia, mwanamke akafunga milango, amekaa katika hali ambayo si ya kawaida, nguo si za kawaida. Anamwambia Yusuf, hayta lak, mimi nimejiandaa kwa ajili yako. Sasa hili neno ukilisikia tu kwa vijana wa kawaida, hayta lak, hayta lak. Lakini hapo hapo Qur'ani anakuletea neno, anazipunguza hisia zako, anasema qala ma'adha Allah. Yusuf anasema namuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukishasikia neno ma'adha Allah, basi kidogo anataja tena na kisa, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula arraa burhana rabbi. Anataja tukio halafu baadaye anakurejesha kwa Mwenyezi Mungu. Ni kitabu hichi kisa laita ingekisimulia mtu mwingine wa kawaida, Allahu Akbar, ingekuwa ni kitabu chengine kabisa, na labda katika jamii kingezuiwa kisome. Lakini kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho kimejaa adabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja vitanda, lakini anakusudia jambo jingine, sururun marfu'a. Kwa kumalizia aya zilizobaki, ikhwani fillah, fiha sururun marfu'a wa akwabu mawdhu'a, na vikombe ambavyo vimewekwa karibu na wahusika. Wana mariku masfufa, na mariku manake mito, nimrika, wengine wanasema numruka, wengine namraka. Namraka manake ni mto wa kulalia ule, ikiwa mingi na mariku ambayo imepangwa mistari. Wazarabiyu mabethusa, zarabiyu ndo haya mnayoyaona ambayo yametandikwa katika ukumbi, yameenea. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hawamwangalii ngamia namna alivyoumbwa, wapate mazingatio kwa huyu mnyama ambaye ni ngamia. Wa ila samai kaifa rufiat, na waangalie mbingu namna ilivyonyanyuliwa. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na majabali namna yalivyojikita katika ardhi, yalivyozama katika ardhi. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, na ardhi namna ilivyotandazwa. Kuna mafunzo katika kila aya. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat. Kwa mukhtasari tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kamtaja ngamia kwa maana yake. Kuna wanyama wanaitwa al-an'am. Al-an'am, an'am ni wanyama wanne: al-ibil wal-baqru wal-ghanam wash-shat. Ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hawa ndio wanaitwa al-an'am. Wanazuoni wakawagawa wanyama hawa katika vipengele vitatu. Kuna haluba, warakuba na akula. Manufaa ya wanyama hawa ni manufaa matatu. Haluba ni wanyama ambao tunafaidika kwa kupitia maziwa yao. Rakuba ni wanyama ambao tunafaidika kwa kubeba mizigo yao, yani kutubebea mizigo yetu.
Rakuba ambao ni hamula pia vile vile. Na akula ni wanyama ambao tunafaidika nao kitoweo, nyama. Sasa katika hawa wanyama wanne hakuna mnyama ambaye amebeba sifa zote tatu, sifa zote tatu zaidi ya ngamia peke yake. Katika wanne nimemtaja ngamia, nimemtaja ng'ombe, mbuzi na kondoo wanamweka katika sehemu moja, alafu kuna na farasi wanne. Wakasema kwamba farasi tunafaidika naye katika ubebaji wa mizigo, hatunywi maziwa yake wala hatuli nyama yake. Mbuzi tunafaidika naye, mbuzi na kondoo, kunywa maziwa yao na kula nyama yake, lakini hatumbebei mizigo. Ng'ombe tunafaidika naye kula nyama yake na kunywa maziwa yake, lakini hatubebei mizigo. Hapa kuna watu wanaweza kuuliza swali, mbona ng'ombe dume tunabebesha mizigo? Hii tabia iko kwenu tu, lakini katika nchi nyingine ng'ombe hafanyi kazi. Burundi ng'ombe ni kwa ajili ya nyama tu, moshi, kitoweo. Hutomkuta ng'ombe anabeba mizigo. Na hata kuna ndugu zangu wa Kirundi walikuja kutembea hapa, walishangaa na muona ng'ombe anabeba mizigo. Ng'ombe abebe mizigo. Haya, ngamia sasa. Ngamia amebeba manufaa yote matatu. Ngamia tunakunywa maziwa yake, ngamia anabeba mizigo yetu, ngamia tunakula nyama yake. Kwa ni mnyama ambaye ana maajabu yake na hatuwezi tukaeleza katika kipindi hichi. Fadhakir, kumbusha. Innama anta mudhakir, jukumu lako ni kukumbusha na kufikisha ujumbe. Lasta alaihim bimusaitir, wewe huwalazimishi watu, anayetaka taslimu hataki basi. Illa man tawalla wa kafara. Lasta alaihim bimusaitir, wewe humlazimishi mtu. Illa lakini, illa manake lakini, illa lakini, man tawalla wa kafara, yule atakayekengeuka na kukufuru, fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, Allah atamwadhibu adhabu iliyokuwa kubwa. Inna ilaina iyabahum, wanatakiwa wafahamu kwamba kwetu sisi watarudi. Thumma inna alaina hisabahum, ekesha watahesabiwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana asrif 'anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.